Mungu Baba. Jambo la kwanza kabisa nataka utambue kwamba kabla ya leo vitu vyote ambavyo tunaviona vilikuwa vimerithiwa na wale ambao walikuwa wanamiliki damu za waliotumwa, lakini baada ya jana sasa mimi na wewe tunaruhusiwa na sisi kumiliki au kutawala makampuni makubwa ya migodi na mashamba makubwa, viwanda. Tunaruhusiwa na sisi kumiliki vitu vikubwa vinavyoonekana. Kwa hiyo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ametupa kufika kwenye kituo kikubwa cha shukrani kwa Mungu Baba, na umeona kabisa kumbe aliyekuwa anashukuriwa ni nyoka. Wakati huo nyuma tulikuwa tunafikiri tunamshukuru Mungu, kumbe sio, kwa sababu kila uliyekuwa unamshukuru umeona kabisa kwamba aliyekuwa anapokea shukrani ni nyoka, kwa sababu nyoka ndiye alikuwa anakaa mahali ambapo Mungu anatakiwa akae ndani ya moyo, kama neno linavyosema katika Isaya 57:15 kwamba Mungu hukaa mahali palipoinuka na ndani ya moyo uliotubu. Sasa mahali hapo ambapo alitakiwa akae ndani ya moyo uliotubu, alikaa nyoka tangu mwanzo, tangu pale bustani ya Eden. Namtukuza Mungu kwamba hata wewe sasa utakwenda kuchimba madini, utapata, utalima mashamba makubwa, yatamea, yataota vizuri, utakuwa na kiwanda hakitakufa, wafanyakazi hawatakuasi, utaanzisha kampuni kubwa itaendelea. Kwa kweli nataka wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa tulipofika ni pazuri mno. Na hayo utayafanya kwa damu ya msamaha. Naomba nisome ule mstari nilioweka pale uone, ni ufafanue kidogo. Efeso 1:10 anasema, yaani kuleta badala yake wakati mkamilifu. Kwa hiyo wakati mkamilifu umefika kwa kuvijumulisha vitu vyote katika Mungu Baba, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Sawa eh? Kwa hiyo anasema mstari wa 11, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. Sasa aliyekuwa ametulithi sio Mungu Baba. Aliyekuwa ametulithi sio Mungu Baba, alikuwa ni nyoka. Sasa tangu kule juu kilichomdondosha ni kwa sababu alikuwa anapokea nini? Shukrani badala ya Mungu Baba. Kwa hiyo nataka ujue kabisa wakati mkamilifu umefika, uitike kwa furaha kwa kujumlisha vitu vyote vya mbinguni na duniani viwe mikononi mwa Mungu Baba, na wewe unayefuatana naye lazima upokee. Sasa hapo siri ni kumpokea, siri ni kumpokea, kwa sababu message ninazopata ni za kujitetea kwamba mimi naua dini za watu, lakini mimi siui dini ya yoyote. Sawa? Umewahi kusikia kwamba dini fulani, dini fulani, dini fulani naiua? Umewahi kusikia nafundisha hivyo? Mimi kadri Mungu anavyosema sasa hivi ni kituo hiki nafundisha kama ilivyo. Kwa hiyo basi wewe usikae kwenye njia ya treni.
Inaenda kasi.
Ni kosa la wewe kukaa kwenye njia nini?
Ya treni.
Ya treni. Hata ukienda kule ukakaa kwenye njia ya treni, anayeshtakiwa ni aliyegongwa, kwa sababu sheria inasema usikae kwenye njia nini?
Imekuwa ya treni.
Ya treni. Kwa sababu dereva wa treni haruhusiwi kusimama. Haruhusiwi kusimama. Mimi simjui yoyote zaidi ya neno, simpigi yoyote zaidi ya kwenda mbele tu. Kwa hiyo leo nimeambiwa nikueleze hivi, sasa unaruhusiwa kwenda kuchimba madini upate. Sasa hapo nimepiga dini ya mtu. Leo nimeambiwa nikwambie unaruhusiwa kuwa na kiwanda na hakitakufa. Hapo nimepiga dini ya mtu. Nimeambiwa nikwambie unaruhusiwa kuwa na kampuni kubwa hapa na nje na nchi, kwa sababu ni wakati mkamilifu wa Mungu Baba kurithi sasa badala ya nyoka. Kwa hiyo naomba umwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu muda uliotamka sasa umefika. Na Zile damu za watakatifu ambazo zilikuwa ni za Mungu kwa wakati huo, lakini amekuja na damu yake, inaitwa damu ya msamaha. Kwa hiyo naomba mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa kuyaona haya ambayo akina Petro walitamani kuyaona, lakini wakaambiwa si wakati wao. Nikusomee kabisa na huo mstari ambao Petro anasema alitamani kuyaona, akawa na mhoji Roho Mtakatifu, lakini akaambiwa si wakati wao. Ila wewe uliruhusiwa kuyaona, sawa eh? Kwa hiyo ndio maana leo lazima umwambie Mungu asante. Petro wa kwanza mstari wa 10. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 nasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wewe hapo uliye kwako, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao, ila ilikuwa kwa ajili yako wewe hapa. Kwa hiyo naomba umwambie Mungu asante. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya nafasi hii ya ajabu ambayo umetupa siku ya leo, wakati mkamilifu, wakati mkamilifu wa sisi kumiliki na kutawala vitu ambavyo ulitamani tuwe navyo, lakini havikuwa mikononi mwako, havikuwa mikononi mwa kanisa, vilikuwa mikononi mwa dunia, na dunia walivitawala wakavipora, lakini hatimaye umekuja mwenyewe umevirejesha na umetuletea vipya tena original. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ubarikiwe, hakuna kama wewe. Nakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya ambayo unayatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya nafasi hii ya ajabu ambayo umetupa. Baba, ninakushangilia wewe ambaye umetutenda haya kwa damu yako. Lakini pia katika hili usisahau kumwambia Mungu ninakushukuru, kwa sababu usingekuja wewe nisingepata. Asingekuja yeye mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Jana nilikwambia hivi, kule juu Mikael aliweza kumpiga shetani, sawa, lakini chini neno linasema katika kitabu cha Yuda, nikusomee kabisa vizuri, niwe nasoma vizuri, niwe nasoma ili wote waamini kwamba hatutungi chochote, vyote, tumie lugha ya viliandikwa. Haya, Yuda 1:9 kianzia mstari wa 6 unapopenda 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Maana wakati huo ameshashindwa shukrani za watu. Wewe unafikiri umemshukuru ndugu yako, kumbe umemshukuru nani? Shetani, nyoka. Kwa hiyo aliendelea kuwa na nguvu na nguvu na nguvu, bila Mungu Baba mwenyewe kuja ilikuwa haiwezekani. Kwa kweli lazima tumwambie Mungu tunakushukuru kwa kuacha mahali pako ukaamua kuja wewe mwenyewe. Iko mistari mingi inayosema sasa narudi Sayuni. Kweli amerudi, kweli amerudi. Yanatendeka ambayo yalikuwa hajawahi kutendeka, yanasikika ambayo yalikuwa hajawahi kusikika. Jana nimepata ushuhuda. Kuna kijana mmoja alikuwa anakaa kwangu, nikamwambia hebu nenda hapo njia ya kati uwaeleze namna ya kuomba kwa level ya baba, sawa. Akafanya A1 sijui ya siku ngapi. Kuhani mmoja akasema hebu ngoja nikatesti habari hizi kama ni za kweli. Unasikia? Akaenda gereza moja akakuta askari amezimia. Amezimia kabisa. Hofu imetoka. Akasema, okay, mimi ni baba.
Ili akae katikati yetu bila shida. Naomba nisome tena hii mistari. Nasoma kuanzia ule wa kwanza kwa upendo wa Mungu Baba. Bali Yuda atadumu milele na Yerusalemu tangu kizazi hata kizazi, nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Kwa tukisema Sayuni sio ile ya Mashariki ya Kati. Na umeona kabisa Mungu Baba ndiye mwenye uwezo wa kutakasa damu, kwa sababu huko ndani alikaa nyoka kwenye uhai. Hakuna mtume wala nabii angefanya kazi hii, ni yeye mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi ambaye alikuwa na uwezo wa kumtoa. Ili naomba kabisa usidanganywe na yoyote. Sawa jamani, kwamba ilikuwa ni lazima majira hii ya Mungu Baba ndio aitakase nini? Damu. Maana ilikuwa haijatakaswa amesema. Ukienda katika Isaya ile 4 anasema pia jambo hilo hilo, na wewe umeona kabisa kwamba bado damu ile aliyoiachilia kwa waliotumwa ilipotekwa nyara haikutakaswa tena. Kwa hiyo ilikuwa lazima yeye ndiye aje, kwa sababu ilitekwa nyara. Isaya 4. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni. Binti za Sayuni maana kila aliyeokoka. Isaya 4. Na kuisafisha damu ya Yerusalemu. Yerusalemu ni nini jamani? Kanisa kati yake, kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na wakati wa mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa stara. Kisha kutakuwa na hema wa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kwa kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Kwa hiyo mahali pa kukimbilia sasa hivi ni wapi? Kanisani. Kwa kuwa uchafu wote uliokuwepo Mungu amefanyaje? Ameuosha yeye mwenyewe.